Poa. Habari yako?
Ah, mimi mzima sijui wewe.
Wapi sasa hivi?
Nilikuwa naenda zangu hapo saluni.
Sasa sikia, mimi nilikuwa na shida na wewe.
Una shida na mimi?
Eh.
Ai.
Ai nini mbona unakuwa muoga?
Mtu mwenyewe wewe una shida na mimi wewe.
Hii sasa kwa nini unanionaje?
Ah.
Wewe unanionaje kwa mfano?
Ah, uendani.
Sio sindani, nisikize kwanza.
Ah, tafadhali babu. Tumekutana leo.
Sikiza basi. Ngoja nikwambie, mimi nimekuelewa sasa mbona unakuwa
Unanielewaje hivyo mikono mitupu bwana? Wenzao siku hizi hawaelewi kwa mikono mitupu.
Ah, kwa hiyo shida yako pesa.
Ah.
Yaani hapa kuhusu pesa usijali.
Wewe utasemaje usijali bwana?
Ngoja kwanza kidogo simu.
Watu wengine bwana kusimamisha simamisha.
Eh, hello. Vipi? Ah, ndo mzigo umefika eh? Basi sawa, haina shida, wewe utampa yule hizo 200,000 alafu mimi nikija hapo utamalizana, sawa eh? Poa, usijali yani, na yeye atakupa 50,000 hapo, sawa? Haya, poa poa. Sasa sikiliza dadangu.
Ehe.
Sikiliza wewe sasa kwa ndio sikiliza kwanza. Nikupeta shilingi ngapi hivi? Chukua hapa 15. Utaenda kunywa soda.
Nenda kunywa soda.
Yaani utakunywa soda. Tusema nini?
Mm.
Niandikie namba zako.
Namba tu. Nikupe ngapi? Mbili au moja?
Wewe tu uwezo wako. Hata kama una tatu fresh.
Ya.
Ah, ndio save nani?
Dada Lili.
Ah, Lili. Okay, poa. Bye.
Kwa hiyo
Lili we. Poa basi.
wewe ndio unaitwa nani? Unajua tumekutana leo tu.
Mimi naitwa Popa.
Ah, Popa.
Eh, Popa.
Kwa ndo baadaye utanicheki.
Baadaye nitakucheki. Wewe usijali yani.
Ah.
Mimi ndo type poa. Sasa baadaye basi.
Ah, haina shida. Ndio unafanya kazi wapi?
Poa. Mimi nafanya kazi bandarini. Tutaongea vizuri kwenye simu.
Unafanya kazi bandarini. Ah, jamani.
Eh, poa basi baadaye.
Haya. Yaani siku ya kwanza tu kanipa 15,000 mkaka anakwambia simuache. Namwendea kwa mganga kesho asubuhi. Namweka hapa unamloga na kumwambia hela zote awe zangu. Hata kama mke wake sijui mke wake atamsahau. Odi odi. Odi. Odi.
Kwa mganga.
Hakupigwi odi haya.
Kwa mganga kupigwa we.
Mm.
Karibuni karibuni karibuni.
Asante.
Shoga ndo huyu.
Ndio huyo.
Eh, ndo mganga mwenyewe.
Hapa ndo umefika.
Afadhali da. Na.
Hapa ndo kwa mganga mwenyewe, mganga fundi.
Sasa mganga, mimi nimekuja hapa mwanzo na shida moja. Jana nimekutana na mkaka huyo, nakwambia mkaka ana hela huyo.
Ndio ndio.
Yaani huyo mkaka nakwambia nimekutana naye, nilikuwa hata simtaki lakini kanilingishia mihela nakwambia kaniambia anafanya kazi bandarini. Nakwambia yule mkaka mimi nataka nimloge, yani nimweke hapa ikiwezekana nimweke hapa nimloge yule. Yaani mpaka amsahau mkewe, yaani kama ana mkewe amsahau, anikumbuke mimi. Yaani nataka nimloge nakwambia nimloge, yaani au unasemaje yani?
Hivyo hivyo shoga yangu, ili tunapata hela.
Ndio tunapata hela nini nimloge kweli, mimi siwezi kukubali kabisa.
Hali yenyewe mkuu.
Hela kibao kanipa hela kibao. Usihangaike mganga, yani hiyo kazi sio ngumu sana lakini wewe nenda kwa mloge, yani mloge sasa. Yaani wewe fanya unavyojua.
Na inaelekea huyu anaweza kama nini huyu anaweza.
Itakuwa anaweza.
Yaani leo kapatikana.
Yaani mimi nataka mloge.
He.
He.
Mchungu huyu. Yaani nimekutongoza jana tu nataka uje kwenye kiganjani.
He.
Ah, jamani.
Mwanamume mwenyewe ndio yule ananiambia afanya kazi bandarini.
Eh?
Ndio bandarini hapa. Hayo wanaume wengine hata shoga yangu hata sitaki kukaa. Jana kuloga bure.
Huyu mama na kashari. Kaniletea yule mwanamke nimemtongoza jana tu nimdanganya anafanya kazi bandarini leo. Nikachoka kidogo nikapiga ugali tu.